Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha hii siku ya Ijumaa, na saa hizi ni kama inaelekea saa 11 katika mji mkuu wa Nairobi, Kenya, na tuko hapa katika viwanja vyetu hapa, viwanja ambazo ni ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na pia watu wanapata elimu ya sawasawa. Hapa kuna mafunzo mengi sana. Na leo kama siku ya Ijumaa ni kuzuri, weather iko mzuri, kuna jua kiasi na mawingu. Saa zingine baridi Nairobi inakuwa kali kidogo, lakini kwa saa hizi mambo iko sawa, iko shwari kabisa. Niko na kakangu hapa mmoja. Kwa majina kwanza mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu. Na niko na kakangu hapa, sijui anaitwa nani?
Mi naitwa Wesonga
Wesonga nani? Unakuwa na majina mbili.
Vincent.
Ai, Wesonga Vincent. Asante sana, karibu sana katika viwanja hivi. Swali gani ambayo ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Tuone kama tutajaribu kujibu.
Swali ambalo ningependa kuuliza especially katika upande wa Wakristo. Ukiangalia hizi vitabu za Paulo, kuna zingine pande hii inakubali, pande hii inakataa, alafu hizo ndo zimefanya hizi makanisa mingi zimechanganyikana. Hasa je, ani Wakristo kwa upande wa Ukristo watu wengi sana wameacha Yesu, wameweka Paulo mbele. Nasi ningependa kujua, je, Paulo katika elimu yenu nyinyi mnamfahamu? Na swali la pili, je, nyinyi Yesu mnamtambua kama nani?
Naam. Asante sana. Maswali yake ni mzuri sana.
Na kama mnamtambua Yesu, je, Yesu alibatizwa? Nyinyi mnaamini katika ubatizo?
Asante sana. Maswali yako iko sawa na umeiweka sawa. Umesema hapa katika vitabu vya Paulo katika upande yenu ya kwamba hizo vitabu zinaleta tashwishi mingi sana, kwa sababu unasema watu wengi wamemwacha Yesu wakaenda kwa Paulo. Je, nyinyi Waislamu mnasemaje kuhusu Paulo? Kwanza sisi katika Uislamu hatutambui Paulo ni nabii, kwa sababu kama ni nabii sijui alipewa unabii na nani, kwa sababu unabii unatoka kwa Mungu. Ukiangalia manabii wote kuanzia Adam kuja hivyo kwa Daudi, Suleimani ambaye mnamuita Solomon, kuja kwa Isa ambaye mnamuita Yesu, kuja kwa Muhammad, mtume wa mwisho. Ama nabii wote ukiangalia characteristics zao wamepewa unabii na Mungu, wamefunuliwa na Mungu. Lakini Paulo anasema kulingana na nyinyi, anasema alikuwa anaenda Dameski, alafu akafika sijui wapi, ati akatokewa sijui na radi, akasikia sauti inamwambia Paulo, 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 mbona unanitesa, si ndio? Akasema amekutana na Yesu. Si ni kweli? Nafikiri upande yenu sasa. Lakini upande wa Uislamu Paulo sisi hayuko katika namba za manabii wa Mwenyezi Mungu. Katika wale manabii ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, Paulo katika Uislamu hayuko. Katika Uislamu. Unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Kwa sababu haya sasa nikimaliza upande wa Uislamu, nikija upande yenu. Huyu Paulo nafikiri alikuwa ametabiriwa na Yesu kwa mujibu wa Biblia. 24 26. Hebu tuangalie.
Mathayo. Mathayo 24 26. Karibia, mbona unaenda ndio
Nataka
Mbona unaenda na maswali yako?
unaona?
kukalia mawe hapo.
Kukaa utakaa.
Kaa utakaa kwa mawe.
Inasema 24 26 hivi. 26 inasema 26. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Unasikia vile Yesu anasema hapo? Anasema mkiambiwa Yesu ameonekana jangwani, msifanyaje?
Msisadiki.
Mkiambiwa amepatikana sijui wapi, msifanye nini?
Msisadiki.
Na mtu wa kwanza baada ya Yesu kuondoka kusema amekutana na Yesu jangwani ni nani?
Ni Paulo.
Kwa hivyo utabiri umefanyaje?
Umetimia.
Unaona sasa?
Sasa kuingia kwanza deep sana upande wa Paulo kwa sababu umeuliza katika Uislamu. Umeuliza katika Uislamu, je, mnamtambua Paulo ni nabii? Paulo si nabii.
Ingia tu deep, ingia tu deep tujue.
Haya, nikuja kwa unataka niingie kwa kitabu chenyu? Niingie deep.
Ingia tu deep.
Oh, ukitaka niingie deep, mimi namuuliza Paulo yeye kama yeye ni mtume ama simo?
Kaa hapa ndo niandike. Yes, acha nikae hapa niandike vitu.
Sasa utajibiwa namna gani ukikaa chini?
Sasa unakaa chini na unajibiwa.
Nataka kuandika.
Si uandikie tu hapa. Warumi 11:13, hebu angalia hapo kama sijakosea.
Warumi 11:13.
15 nafikiri.
11:15 Warumi. Inasema, maana ikiwa kutupwa kwako
Ngoja kidogo.
kumeleta upatanisho.
Umesoma ngapi?
Warumi 11:15.
Kwenda 15 moja.
Nguvu huchukua udhaifu wao.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo hiyo andiko ikuje. Sasa Paulo mimi vile tunamuona katika Biblia ako na mambo mengi, sawa? Sawa. Sasa Paulo kwanza alikuwa ni Mrumi. Na hakuna nabii alitumwa ambaye ni Rumi. Hakuna nabii alitoka Roma akawa nabii. Lakini Paulo ni Mrumi. 26, 26, 27.
Matendo
Matendo ya Mitume.
26:27. 26:27 inasema hivi. Mfalme Agripa, je, waamini manabii? 26:27.
Ama 27, 20. Paulo Mrumi wa kuzaliwa. 22. 22.
22 27.
27. Unajua saa zingine kompyuta inaingia virus kidogo. Kwa hivyo twende.
Inasema hivi.
22, 27.
Jemedari akaja akamuuliza, niambie, u Mrumi?
Paulo anaulizwa na jemandari wa Kirumi, anamuuliza we Paulo, we ni Mrumi?
Akasema ndiyo. Jemedari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi. Paulo akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa.
Kumbe Paulo ni nani?
Mrumi
Na hakuna nabii alitoka wapi?
kwa Warumi.
22:27.
Hakuna nabii alitoka kwa Warumi. Tena yeye mwenyewe anasema maneno mengine, Wakorintho wa pili 11:17.
Wakorinto ni wa pili
Paulo tukisema tumchambue hapa tunaweza kwenda mpaka jioni, lakini nimekuguzia tu kidogo tu kwa sababu wewe ndio umenipeleka huko na mimi sikuwa nataka kwenda huko. Wao ulikuwa umeniuliza katika Uislamu, lakini wacha nikutoe maandiko mawili basi. Msikize.
11:17. Wakorinto wa pili inasema, ninenalo silineni agizo la Bwana.
Paulo anasema maneno yanayonena sio ya nani?
Agizo la Bwana.
Sio kwa hivyo maneno yanayonena sio ya nani?
Moja
11:17 Wakorinto wa pili.
Anasema aneni ni agizo la nani?
la Bwana Mungu.
Na Bwana ni nani? Tuendelee.
Bali nasema ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu, kwa ujasiri huu wa kujisifu.
Kumbe Paulo kazi yake alikuwa ni kufanya nini?
Kujisifu.
Mtu anajisifu anaweza kuwa nabii. Umeona maneno haya? Sasa kuteremka huko chini, huko chini ni kubaya kabisa. Huko chini nikiteremka ni kubaya kabisa. Nafikiri hao mawili kwanza nimefanyia research hao mawili kwanza. Si ndio?
Endelea tu. Endelea tu.
Ah, endelea.
Kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu. Ninyi kwa kuwa mna akili, mnachukuliana na wajinga kwa furaha. Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni.
Ndio.
Inaendelea ikisema, nanena kwa jinsi ya kujidhihiri, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, nanena kiupuuzi.
Paulo anasema kwanza ananena ni kinini?
Kiupuzi.
Endelea.
Mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania na mimi pia.
Yeye alikuwa akienda kwa mahali watu wali kama kwa mfano akikija hapa kuta ni Wasapere, anajifanya Msapere. Akienda aende kuta ni Wamasai, anajifanya Mmasai. Akienda akuta ni Waturkana, anajifanya Mturukana. Hivyo hivyo. Akuta Waswahili anajifanya Mswahili.
Wao ni Waisraeli, na mimi pia.
Akikuta Waisraeli naye anajisema yeye ni Mwisraeli.
Wao ni uzao wa Ibrahimu, na mimi pia.
Anasema hata yeye ni family ya Ibrahimu. Ni Mrumi.
Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu.
Huyo anasema ananena nini? Sasa maneno ya mtu mwazimu utasikiza?
Kiwazimu.
Ni yeye mwenyewe anasemea kwa kinywa chake. Ndio nilikwambia sitaki kuteremka huko chini. Kwa hivyo wewe ndio fanya research hiyo mbili nimekupa. Alafu wewe ndio mkague sawa sawa. Kwa sababu unasema anakuchanganya sana. Nirudi kwa swali lingine ile la Yesu. Umesema Yesu tunamtambua kama nani, sio? Haya, Korani. Korani.
Ndio nataka ni
Korani 3:45. Anasema Yesu nyinyi Waislamu mnamtambua kama nani? Ya 5.
3:45 inasema Bismillahi rahmani rahim, jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. 45 inasema, galia, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Hiyo ndio jina lake original. Ukitaka kujua jina original la Yesu ndio hiyo. Anaitwa Isa bin Mariam. Hiyo ni katika lugha yao ambayo walikuwa wakiongea ya Kiaramaic. Hiyo ndio jina yake original. Jesus ni unajua ni jina ya Ulaya. Unajua hivyo ama hujui?
Najua.
Unajua eh? Kumbe unajua tuende.
Yes.
mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake,
Unasikia? Yes, ataongea utoto mambo ya dini akiwa mtoto mdogo. Na ndio naona alizaliwa tu hivi namna hii na akaanza kuongea.
Mdogo.
Lakini katika upande wenu wanasema ni miaka 12.
na atakuwa katika watu wema kabisa.
Malizia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hajaniguza kwa njia halali?
Twende.
Mtu yeyote hajaniguza. Akasema Mola wake, ndivyo vivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Endelea. Tunaambiwa yeye ni mtume kwa wana wa Israeli. Alitumwa kama nabii kwa wana wa Israeli. Nafika mwisho?
Yes.
Kwa sawa?
Niko sawa. Na swali langu ni je, ndio hata hii Quran inamkubali Yesu, na katika imani ya Kiislamu nyinyi mnaamini ubatizo?
Katika Uislamu hakuna ubatizo. Uislamu ni maneno. Ndio unaona hata mtu akitaka kuwa Muislamu na alikuwa pengine dini nyingine, ni maneno anatamka tu. Anakubali Mungu ni moja, anakubali Muhammad ni mtume wa Mungu na anakubali manabii wote. Wote. Hakuna mambo ya kubatizwa kwetu katika Uislamu.
Ndio, ni hiyo tu, acha nifikirie swali lingine, nipe tu kaa dakika 5.
Ah, sawa. Okay, wacha. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, na wewe?
Naitwa Joshua Onyango.
Joshua Onyango.
Yes.
Oh, ndio Islamu.
Ha?
Ndio Islamu.
Abro donjo.
Abro dojo. Haya. Swali gani ungetaka kuuliza Waislamu jioni ya leo? Leo ni siku ya Ijumaa, naona weather iko mzuri kabisa.
Ningependa kuuliza Mtume Muhammad, wito wake ulitabiriwa kwa vitabu takatifu, jinsi kwa mfano ile ya Yesu, Nabii Yohana alitangaza kuwa kuna mtume atakuja kumliko.
Yes.
Je, ya Muhammad ilikuwa hivyo ama yeye Mungu alimuita kwa njia tofauti?
Tunaambiwa utabiri wa Nabii Muhammad ulikuwa umetabiriwa na inapatikana kwa Korani 61 aya yake ni ya 6, lakini katika vitabu vyenyu utabiri wa Nabii Muhammad ulivutwa, lakini kuna pahali wamesahau. Kuna pahali wamesahau katika kitabu hii mnasomaga. Lakini utabiri ulikuwa huko.
Kwa sababu kama hizo utabiri zote ziko hapo kwa kitabu yenyu, kama si ya Muhammad, basi tunafaa tuambiwe huyo alikuwa anatabiriwa pale ni nani. Unaona, tutaenda huko, lakini wala tumalizane na Korani kwanza. Sikia 61:6.
Anasema bismillahi rahmani rahim. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam,
Huyu unajua manabii akija, nabii akija, tuseme nabii akija kama saa hii, Mwenyezi Mungu kwanza anamkumbusha mambo ya wenzake, mandugu zake, manabii wenzake, vile walikuwa na vile kutakuja kuwa. Sasa huyu ni Muhammad anafunuliwa na Mungu, anaambiwa kumbusha hii watu aliposema Yesu mwana wa Mariamu. Huyu Yesu ndio naongea, Isa ambaye mnamuita Yesu, alisema wakati yake. Unaona?
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Ndio. Yeye alikuja kusadikisha mambo ya Taurati.
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Unasikia utabiri ulikuwa umetabiriwa katika Injili, si Injili hii. Sio hii mnasoma, hii mnasoma Injili kama alivyoandika Mathayo, kama alivyoandika Luka, kama alivyoandika nani?
Petero.
Yohana. Haya, ukienda kwa Paulo, Paulo anasema kuna injili ya wasiotahiriwa na kuna injili ya waliotahiriwa. Ukienda katika kitabu cha Ufunuo inasema pia nikaona malaika mwingine ana injili ya milele. Sasa injili ni ngapi? Injili ilikuwa moja, ile original ya Yesu, lakini si kama alivyoandika mtu fulani. Unaona? Sasa utabiri wa Muhammad ulikuwako katika Biblia wakati wameweka, tumeichambua chambua kidogo, na kuna utabiri kadhaa hapo, kwa sababu nabii akitabiriwa haambiago ule kama anatabiriwa. Kwa mfano mimi ndio natabiri kuna nabii atakuja, sitamtabiri kwa jina. Mara mingi unakuta wanatabiri na ile mji amekuja ama ile nchi amekuja. Nakupa kwa mfano, hebu funga hii Korani kidogo mwalimu yangu, chukua hii. Alafu huyo utabiri uniambie ni wa nani? Mika 5:2. Hebu niambie kama sasa utabiri ya huyo ni ya nani?
Kitabu ni cha Mika 5:2. Mika 5:2 nasema hivi. Mika 5:2 nimeipata. Inasema kitabu hakina bismillahi ndani yake, nasoma moja kwa moja. Inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
Hapa tunaambiwa wanasema Bethlehem.
Nasema bali wewe Bethlehemu Efrata
Unaona pale kuna mtu ambaye anatabiriwa atatokea katika Bethlehem. Lakini jina yake katika Mika hatujaambiwa. Nabii Mika hakusema ni nani. Si ni kweli?
Ndio.
Wewe hiyo utabiri unafikiri ni ya nani? Unamlenga nani?
Isa bin Mariam,
Kwa sababu Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehem.
Bethlehem. Kwa hivyo akitabiriwa na nchi ama town ile atakayekuja, unajua huo ni nani?
Ndio.
Katika hiyo ni Old Testament. Sasa katika hiyo hiyo Old Testament kuna mwingine pia ametabiriwa. Naye ametabiriwa, yeye hakutabiriwa na mji, ametabiriwa na nchi. 21:13 Isaya. Hizi aya chukueni, mnaenda mnasoma nyumbani, unachukua kitabu yako unaifanyia research. Lakini ukienda kuuliza ndio sasa hapo ndio balaa.
21:13 kwa wenye kuandika na kujua.
Kitabu cha Isaya.
Kitabu ni kile cha Isaya. Isaya 21:13 inasema hivi:
21:13. Haya. Naomba uangalie tu.
ufunuo juu ya Arabuni.
Tunaambiwa kuna ufunuo. Ufunuo unajua ni nini?
Revelation.
Revelation. Inafunuliwa watu gani? 3:7 Amosi. Sikia kwanza, ufunuo inafunuliwa watu gani?
3:7 Amosi inasema hakika
Nataka tuende taratibu.
Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri yake.
Ndio. Haya, sikiza sasa, ona sasa. Amesoma off-head
Acha nipate vizuri. Amosi.
Amosi 3:7 nasema hivi, angalia. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kumbe siri inafunuliwa watu gani?
Manabii
Na pale Isaia 21:13 inasema hivi, kuna ufunuo kutoka wapi?
Arabuni.
kwa Arabuni.
Katika Arabuni mzima, nabii gani alitoka Arabuni?
Muhammad.
Kwa hivyo hiyo utabiri ni wa nani? Kwa sababu kama hujatimia basi itakuwa Arabuni bado nabii hajakuja. Lakini huu utabiri utabiriwa zamani wakati ya Isaya. Kuna ufunuo utakuja katika nchi ya wapi?
Arabuni.
Arabuni. Tunaenda pole pole. Tunaenda pole pole. Tunarudi nyuma kidogo, turudi kwa Musa kidogo mwalimu wangu. Turudi kwa Musa. Hiyo ni moja. Hiyo ni ngapi? Nataka nikupatie ngapi? Tatu ama nne. Alafu utaniambia hizo utabiri ni ya nani? 33:1 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Hapa kuna utabiri mwingine.
33:1 Kumbukumbu. Kumbukumbu la Taurati. Inasema hivi 33:1 nimeipata.
Nafikiri unaelewa ya kwamba
33:1.
Ibrahimu aliwazaa watoto wawili, akazaa Isaka na Ismaili. Si ni kweli?
Ndio.
Si unajua katika imeelezwa hivyo.
Ndio.
Na katika Isaka ndio umetoka manabii wengi zaidi, kwa sababu akazaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12, wakaendelea hivyo, si ndio? Alafu katika Ismaili naye ako laini hii ya Mtume Muhammad. Ukiangalia babu wa Nabii Muhammad ni Ismaili kule mwisho, kwa sababu ametokana na Ibrahimu. Wote wametokana na Ibrahimu wakakuja hivyo. Sasa sikia hapa kwanza. 33:1.
33:1 Kumbukumbu la Taurati.
Ama wazie hapa.
Ngapi?
Si ndio hiyo ni moja ndio hiyo eh? Ah, zia moja.
Inasema hii ndio baraka ya Musa huyo mtu wa Mungu
Hii baraka ndio ya Musa. Ehe. Nani?
aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake.
Aliwabarikia nini?
Akasema, Bwana alitokea Sinai
Ehe. Ehe. Tunaenda taratibu eh. Tunaambiwa hapa Bwana alikuja katika mlima wa nini?
Sinai.
Sinai. Hiyo ni moja. Hapa kuna Sinai eh?
Ndio.
Alafu
akawaondokea katika Seiri,
akaenda akawatokea tena Mungu katika Sairi. Sairi ndio ilikuwa jina ya Yerusalemu, ilikuwa ni jina la Yerusalemu zamani. Ilikuwa ni jina la nini? Ya Yerusalemu zamani.
Jerusalem.
Sairi, milima ya Sairi iko pale Yerusalemu, hapo Yerusalemu kuna milima hapo, ndio milima ya Sairi. Ehe, endelea.
aliangaza katika kilima cha Parani.
Ehe. Akakuja tena akaleta mwangaza katika mlima wa nini?
Parani.
Hapa tunaambiwa kuna Sinai. Sinai alitoka nani? Nani alikuwa Sinai?
Musa.
Eh?
Musa.
Nani alikuwa Yerusalemu?
Yesu amezaliwa Yerusalemu.
Yesu.
Eh?
Yesu.
Nani ametoka katika mlima wa Parani? Sema kama hujui useme nikusaidie tuendelee mbele.
Sijui. Sijui.
21:21 Mwanzo. Wacha nikusaidie, yule alikuwa katika mlima wa Parani.
21:21 kitabu ni cha Mwanzo. Inasema hivi 21:21 Mwanzo. Inasema
Amwanzie 20. 21 20, 21.
21:20.
Ya, alafu uende mpaka 21.
Angalia, inasema Mungu akawa pamoja na huyo kijana,
Eh. Aha. Unajua kijana ni nani? Kwa hiyo utamsikia. Ni Ismaili. Ukisoma juu utaona ni Ismaili.
naye akakuwa, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, akakaa
Aha. Aha. Ndiyo. Eh.
katika jangwa la Parani.
Kwa hivyo babu wa Muhammad, the old babu, babu yake alikuwa anaishi mlima wa nini?
Parani.
Eh?
Parani.
Kwa hivyo mlima wa Parani tunaambiwa hapa kuna utabiri tatu. Moja iko Sinai, ingine Yerusalemu na ingine iko Parani. Parani iko Arabuni. Parani iko pale Arabuni karibu na Makkah. Eh? Kwa hivyo hiyo ni utabiri wa ngapi?
Wa pili.
Lakini umeshaiambiwa na yoyote kule unasomaga hii utabiri ni unamhusu mtu. Hizo ni ngapi?
Mbili.
Ni mbili eh?
Ndio.
Twende ya tatu.
Ndio.
Sasa tuache Old Testament, twende New Testament. Sawa? 4:21 Galatia.
Kitabu cha
Aha.
Wagalatia 4:21.
Niipate ni mbele ya Wakorinto, wa Filipi, wa Thesalonike, mbele ya Timotheo.
Galatia.
Wagalatia, Wagalatia, Wagalatia.
Mbele ya Wakorintho. Mbele ya Wakorintho wa pili.
Wagalatia, Wagalatia nimeipata.
Hiyo hiyo.
4:21 inasema Wagara. Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria. Je, hamkuisikia sheria?
Ndio.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Nani? Endelea.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa.
Unasikia hapo tunaambiwa magano ni ngapi?
2.
Mmoja iko kule Arabuni na ingine iko hapa wapi? Sinai.
Sinai.
Sasa ile Arabuni ni ya nani? Kwa sababu hiyo najua mnaficha kwa kabisa na mtaambiwa. Ukiulizwa unaanza kuambiwa wacha Ismaili alikuwa yeye ni mtoto, yeye hakuzaliwa kwa ndoa. Oh, mambo mingi. Unaona? Huyo amezaliwa huyo, hiyo utabiri wa Arabuni ni nani? Tena Waefeso 1:13 tumalizie na hiyo. Mimi nakupa nne, nimekupa nne. Utabiri wake, lakini watu hawataki kuambiwa.
Waefeso 1:13 inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema.
Inasemaje?
Libisa kidogo juu ya sauti kule. Inasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Ndio.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ako wapi? Huyo Roho Mtakatifu analeta wokovu. Ako nchi gani?
Arabuni.
Umeshaiuliza mchungaji akuuliza huo ni, ukamuuliza huo ni nani?
Hapana.
Ama utaambiwa una pepo mbaya ya maswali.
Sijauliza hiyo. Sijauliza hiyo.
Umeona sasa? Umeona sasa? Kwa hivyo hii utabiri iko, lakini watu wanajaribu kuficha fichwa, lakini huwezi ficha watu, watu wanaenda wakierevuka kila siku. Kwa hivyo watu wakificha watu siku mingi, wafiche wafiche wafiche, watakuja kujua tu. Sasa swali lingine ni gani? Nafikiri hapo umeelewa.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
13.
Waefeso 1:13.
Swali lingine, je, katika Uislamu unaweza kufanya kuchinja ili kumfurahisha Mungu ili mambo yako yaende mzuri, ama hiyo ni ushirikina?
Kuchinja, najua zamani ndio kulikuwa nafanyikaga hiyo mambo ya kuchinja. Mwenyezi Mungu anaamurisha nabii, nenda uchinje hivi, alafu moto inakuja inabeba inakula. Lakini kuchinja siku hizi tunachinja tunakula. Lakini kuchinja ati tuchinje ati tumfurahishe Mungu, Mungu hataki kula nyama. Hatuwezi ati tuchinje ati tuchinje ati tufurahishe Mungu. Mungu hana haja na nyama yako. Wewe ndio amekuwekea hiyo nyama ukule wewe ushibe. Na ndio lakini tunachinjaga kule Makkah. Na tunachinjaga, kuna wakati tunakuwa na idi mbili. Kuna idi hii tunafunga Ramadhani na hii idi nyingine ya kuchinja. Juzi tumetoka kwa hiyo idi. Watu walikuwa wanakula nyama juzi, nafikiri uliona hata kwa ma TV. Sasa hiyo idi ya kuchinja ni ukumbusho vile Nabii Ibrahimu alitaka kumchinja mwanae Ismaili. Lakini katika Biblia mnasema ni nani?
Isaka.
Ni Isaka. Na Isaka akizaliwa, Ismaili alikuwa na miaka ngapi?
12 ama 3.
13. Alikuwa na miaka 13. Sasa mtoto wa mwaka moja, ukisoma Mwanzo 22 kuanzia 1, wanasema Ibrahimu akamwambia yule mtoto abebe kuni. Na saa hiyo ako na mwaka moja. Mtoto wa mwaka moja anaweza beba kuni kweli?
Hawezi.
Tena mwandishi anasema umchukue mwanako wa pekee, ni kama Ismaili hakuna. Unaona hii maneno, ujanja tu. Hebu lete hiyo, msomee dibaji hapo kidogo. Kuna ujanja mwingi sana ilifanyika hapo dibaji. Hebu soma hapa kama elezo usikie. Ndio naona hata hiyo jina ya Muhammad kuipata kwa Biblia ni ngumu. Huwezi ipata. Haya maendelezo.
Kazi.
Mike ndio hiyo.
No.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Aha. Aha.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Aha.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hili.
Aha. Mhm. Mhm.
Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Mhm. Mhm.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500.
Aha.
Tena jina la kitabu
Unaona? Tulia mpaka hapo. Unasikia kuna majina 3,500 imetengenezwa.
Ndio.
Kama imetengenezwa kweli jina la Muhammad utaipata? Nani atakubali kuandika Muhammad hapo?
Mm.
3000. Hata enda useme NIV. NIV pia inaeleza vizuri sana. Ile NIV Bible ile iko na commentary. Itakwambia waandishi wa vitabu walikuwa nani, nini ilifanyika, itakueleza vizuri sana.
Okay.
Unaona sasa? Kwa hivyo kuchinja tunachinja, lakini hatuchinji ati tufurahishe Mungu.
Ndio. Mm.
Tukichinja sisi tunapewa ni Mungu anatupatia, tunachinja tunakula na tunapatia watu wengine.
Okay. Halafu swali ya mwisho, mbona mkienda uhija huko Meka huwa mnarusha mawe mkizunguka ile nini? Naitwa Kaaba ama nini?
Al-Kaaba.
Hiyo.
Swali lake ni mzuri, anauliza nyinyi Waislamu mkienda pale Makkah, tunaonaga mnarusha mawe. Kwani hiyo mawe mnarushaga ni ya nini? Si ndio swali lako?
Ndio.
Basi swali lako ni mzuri. Hiyo swali inakuwa hivi. Ule msikiti wa Makkah, hii msikiti unaiona saa hii imesimama. Hiyo msikiti ilijengwa na Ibrahimu na kijana yake Ishmaeli. Korani 2:125. Naomba usikie kwanza ndio nikuje nikujibu vizuri. Yeye ndio alijenga hiyo msikiti.
Hapo ni pahali patakatifu sana.
Ngoja kwanza usikie kwanza. Nani kajenga hiyo msikiti wa Makkah?
2200
125. 2:125. 25.
225. Inasema hivi 125 inasema Mwenyezi Mungu
Aha. 2:125.
225 125 inasema hivi, nimeipata kweli. 125 225 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Nakumbukeni habari hii pia, tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama, na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu pafanyeni pawe pakusalia.
Naam. Naam.
Na tuliwahusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaoizunguka, kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, na kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
Endelea.
Nakumbukeni habari hii pia, nakumbukeni habari hii nayo aliposema Ibrahimu, e Mola wangu, ufanye mji huu wa Makkah uwe wa salama na uwape wakazi wake matunda wale wanaoamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Mwenyezi Mungu akasema, na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamshukumizia katika adhabu ya moto, na hapo ni mahali pabaya kabisa pa kurejea.
Mhm. Twende. Endelea.
Na kumbukeni habari hii pia, Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba na Ismaili pia wakaomba wakasema.
Aha. Mhm. Unaona? Kwa hivyo ile nyumba ya Al-Kaaba ama hiyo msikiti unaona wa Kaaba umejengwa na Nabii Ibrahimu na kijana yake Ismaili. Na hii tukio ilitokea wakati anaambiwa na Mwenyezi Mungu amchukue Ismaili aende akamchinje. Shetani alitokea akaanza kumsumbua Ibrahimu.
Mm.
Akamuuliza, wewe ni nini bwana? Unaenda kumchinja mtoto wewe, mtoto mdogo huyu unaenda kumchinja. Ibrahimu akachukua mawe akamrushia mara ngapi? Mara saba. Akawa anamfukuza. Akimuongelesha anamfukuza, anaenda anamfukuza na mawe. Sasa hiyo ni katika ile ukumbusho. Ndio unaona tunachinja na tunarusha ile mawe kama vile Nabii Ibrahimu afanye nini? Kwa sababu katika Qur'an tunaambiwa tufuate mila ya Nabii Ibrahimu.
Kwa hivyo
Kwa sababu ile msikiti yeye ndio akajenga, na hapo ndio aliweka hiyo, akaonyesha watu vile watakuwa wakizunguka pale, unaona?
Na katika ile kurusha mawe. Unaona sasa? Na hiyo ndio nyumba ya kwanza, ndio Korani inasema ndio nyumba ya kwanza duniani ambaye imeumbiwa watu kufanya ibada. Hakuna nyumba ingine. Unless mtu akuja aseme kuna theory ingine ama kuna nyumba ingine. Nyumba ya kwanza duniani kujengwa ya ibada ni hiyo iliyoko Makkah. Korani 3:96.
3:96. 3:96 inasema hivi. Angalia hapa vizuri. 96 inasema, kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Makkah.
Tulia mwalimu, unasikia? Ni gani?
Ile iliyoko Makkah.
Umeelewa mpaka hapo? Kabisa. Aha. Basi kuwa Muislamu basi. Tumeshajua kila kitu.
Bado maswali imeisha.
Maswali imeisha? Kama imeisha tunasema bismi, tunamaliza.
Bado sijaamua.
Bado hujaamua.
Ndio.
Haya, sawa sawa. Lakini sasa na mimi ningekupatia moja tu. Korani 6:126.
626 inasema
Mimi natoa moja tu.
626 inasema hivi. Angalia hapa. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Unasikia?
Ndio.
Hiyo ndio dini yako. Kwa hivyo ukipata unataka kwenda paradise, kwa kunywa supu huko, ukutane na manabii wote huko, ndio hivyo. Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Utaenda kufikiria.
Ndio.
Haya, sawa. Nani huo mwingine? Dan. Dani, nafikiri unaonaga Waislamu, unawaonaga?
Waislamu na wanao.
Unajua mambo yao?
Ah, sijui mambo.
Kitu gani ambayo hujui katika Uislamu ungetaka kutuuliza? Sasa tuko hapo tuulize mambo yetu yote, makosa yetu, mazuri yetu. Tunakujaga hapa ndio mtuulize hizo maswali na muweze kujua Uislamu ni nini. Kwa sababu mnaona wengine wanaona kwa runinga tu, watu wamevaa kanzu, kofia, ukienda msikitini hivyo. Nini ya Uislamu ambayo hujui ungetaka kujua?
Mimi ningetaka kujua wewe Mungu wenyu alitoka wapi? Ningetaka kujua Mungu wenyu alitoka wapi? Ni wa kizazi gani?
Oh, Mungu. Kwanza Mungu, kitu ya kwanza hana kizazi, hana ndugu, hana brother, hana babu, hana auntie, hana grandmother. Mungu alikuwako milele na milele, alikuwako. Na hatufai kumuuliza alitoka wapi, kwa sababu Mungu hajatoka pahali fulani. Mungu yuko kuanzia jadi hadi jadi. Umeelewa?
Anyway, nimeelewa but
Wewe unajua Mungu ni wangapi?
Mungu ni watatu.
Mungu ni watatu.
Yeah.
1 1 1 2 3.
Kuna Mungu, yeah.
Haya, Mungu ni watatu.
Mungu Mwana, Mungu Mwana
Haya, Mungu wa kwanza anaitwaje? Mungu Mwana. Mungu huo Mwana ni nani?
ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndio Mungu Mwana.
Yeah.
Haya, huo Mungu wa pili ni nani?
Ni anyway,
Ulisoma wapi hiyo kitu? Na mimi nijifunze. Ama ulifundishwa na mtu?
kuna Roho Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Yeah.
Aliyekufundisha hiyo ni nani? Ulipitia?
Anyway, nilipitia tu but sikumbuki ni kitabu gani.
Ulipitia? Biblia unaielewa vizuri?
Ah, sifahamu vizuri.
Unafahamu vizuri? Huja usomaji?
Si sana.
Sasa hamsomi jameni. Somageni hizi vitu ndio mjue. Sasa wacha tuangalie. Tuko naye hapa, waleta hiyo Biblia hapa. Anasema Mungu ni watatu. Hakuna Mungu watatu. Yaani Mungu watatu. Namna gani? Namna mara 1 2 3. 1 plus 1 plus 1 ni ngapi?
Si ni one.
Ate we, twende shule sasa, tuko shuleni. 1 plus 1 plus 1 ni ngapi? Mimi nasema 1 plus 1 plus 1 is 3. Na wewe unasema ni ngapi? 1 plus 1 plus 1.
Ni four, ni one, one.
1 plus 1 plus 1 is 1.
Yeah, it's one.
Ulienda shule? Moja kuongeza moja kuongeza moja. Mimi nasema ni tatu. Na wewe nakuuliza moja kuongeza moja kuongeza moja ni ngapi?
Ah, ni nne, mbona zako zikuwe tatu?
Kwa sababu ni this is 1. Niongeze hii nyingine moja na niongeze hii nyingine moja. Si ni tatu hiyo? Ai! Did you ever learn mathematics in school?
Sielewa. Ah,
Hukusoma? Hey.
Anyway, pole sana. Hiyo ni kitu umepandwa na haiwezi toka rahisi, lakini inaweza toka ukisikia maneno ya Mungu. Sasa hii ni wewe unasoma Biblia. Sisi kitabu yetu niyo ingine Korani, si ndio? Wewe unaelewa hii, si unaelewa hii? Unaelewa vizuri eh? Hebu tuulize manabii watatu kadhaa tu walikuwa wanasema Mungu ni wangapi, si ndio? Tuanze na Musa. Musa anasema Mungu ni wangapi?
Musa anasema Mungu ni mmoja.
Watu angalie. Wewe umesema ni watatu na tunamuuliza Musa 6:4. Ama ulikuwa umeshatoa kitabu cha Kutoka. Tunaweza endelea na hiyo tu. 6:4.
6:4 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi, hiyo maiki manake sauti pale kague sana.
Kumbukumbu la Torati inasemaje?
6:4 Kumbukumbu la Taurati nasema, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Inasemaje? Kwa hivyo Musa anaambia wana wa Israeli Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Ni moja eh? Sawa. Turuke twende kwa Yesu. Sawa.
Aha.
Tuulize tu hawa wawili tu. Tutakuwa tumetosheka. Marko 12:28. Sawa, sawa.
12:28 ndio namkumbusha kila wakati. Marko
28.
12:28 inasema
Inasemaje?
na mmojawapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Aha. Aha. Ndiyo.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Aha. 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 Musa anasema Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Yesu anasema Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Muhammad anasema Mungu ni ngapi? 37:4 Korani.
37:4 Qur'ani inasema hivi, 37:4 37:4 inasema Bismillahi Rahmani Rahim, kwa yakini Mungu wenu ni mmoja tu.
Kwa hivyo Mungu, Musa anasema Mungu ni moja, Yesu anasema Mungu ni moja, na Muhammad anasema Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Kwa hivyo kuanzia leo ujue Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Usirudi kusema wangapi.
Sasa tumeelewana.
Hapo tumeelewana? Hapo iko sawa kabisa. Unajua ni kujifunza. Pengine hata huku wanajua, lakini sasa leo umeelewa. Huyu anakuambia Mungu ni watatu, hiyo ni mchezo wa kuigiza. Sawa? Haya.
Sasa.
Okay. Nani huyo mwingine hapo na swali? Ndio hiyo. Haya. Haya, mimi naitwa Hassan. Na wewe unaitwa nani kakangu?
Joseph.
Joseph. Joseph, una swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Biblia inasemanga yani tu wale yani nyinyi ni kama Mafarisayo
Yaani Biblia inasema sisi Waislamu ni kama Mafarisayo.
wanaopenda kuvaa kanzu refu na kusalimiwa kila wakati katika masinagogi.
Oh, ndio swali, hiyo ndio swali lako.
Sasa hapo nyinyi mnaweza jitetea kusema nyinyi
Oh, unasema ati sisi ni kama Mafarisayo. Je, kuna pahali yoyote katika Biblia imeandikwa Waislamu ni Mafarisayo?
imeandikwa hapo.
Haya, naomba nitolee.
Sijui fungu yenyewe lakini najua kuna mahali
Sasa unasema kitu ambaye hujui.
iko katika nini?
Naomba unitolee tu, mimi siwezi kukusaidia. Wewe ndio umesema Waislamu wanavaa kanzu ndefu ni Mafarisayo. Sasa mimi nataka nione hiyo aya ya kwamba Waislamu ni Mafarisayo.
Iko hapo kwa.
Naomba utoe tu. Mpatie kitabu Salim ajitafutie.
Atuambie tu tutasoma.
Wewe sema tu, atasoma tu, hana shida.
Juu mimi sijui fungu yenyewe, acha nikuulize ingine. Soma
Kwa hivyo hiyo kwanza tuweke hiyo, tuseme imekunywa maji.
hiyo iweko peni.
Hiyo swali iwekwe pending, imekunywa maji hiyo. Haya, hiyo tumeweka pending. Hakuna pa.
Kabla hujaweka pending, Paulo anasema yeye ndio Mfarisayo.
Haya, kwa sikia Farisayo sasa mwenyewe sasa anajitaja mwenyewe.
Farisayo anajitaja.
Haya, Wafilipi.
Inasema Matendo ya Mitume 23:6. Paulo inasema Paulo alipotambua, angalia vizuri. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
Akasemaje?
Akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Aha. Aha. Kumbe Farisayo, Paulo anasema mimi ni Farisayo, mwana wa nani?
Mafarisayo. Haya.
Kumbe mtu wako Paulo ndio nani?
Ndio Farisayo.
Ndio nani?
Wacha tutoke hapo sasa.
Sio Waislamu?
Soma kitabu cha Matthew chapter 3
Haya. Mathayo 3 ngapi?
5.
Matthew 3.
1. Kama hujajua kitu, afadhali hata ufanye research yako pole pole, ukuja ulize ile kitu najua unauliza nini.
Matthew 3 ngapi?
Chapter 3 verse
Verse what?
5, verse 5.
Verse 5. 3 kwa hapa nimeraruka, verse 5 ndio hii kwa sababu chapter 4 ndio hii. Verse 5 inasema ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yorodani, naye akawabatiza katika mto wa Yorodani huko wakiziungama dhambi zao.
Hiyo.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya? Ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Ha?
Mpaka ngapi?
Haya. Wala kuna mahali ndio hii.
9. 9 inasema, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Ndiye Ibrahimu.
Kwa maana nawaambia ya kwamba,
Nyinyi mnawazanga hivyo. Wache hapo. Achia hapo. Sasa nyinyi mnamtambuanga Ibrahimu sana. Mnasemanga hapo Biblia imesema tusiseme, yani tusikuje tukasema tunaye baba ndiye Ibrahimu. Na nyinyi mnamwamini Ibrahimu sana kupita vitu zingine. Juu hata kila kitu yote
Kwani wewe umwamini Ibrahimu?
Biblia imesema aje?
Ah, nauliza, unamwamini Ibrahimu ama umwamini?
Imesema namwamini Mungu.
Ibrahimu umwamini ni nabii ya Mungu?
Seme tunaye baba ndiye Ibrahimu. Nabii, lakini
Wewe umeshaisikia tukisema tuna baba? Ah, umeshaisikia Waislamu wakisema wana baba Ibrahimu?
kila wakati yote mara Ibrahimu, mara Ibrahimu, kila wakati.
Kwa sababu Ibrahimu ndio baba wa manabii wengi, ndio meza, ndio manabii wengi.
Nasikia tuseme tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Wewe unamwamini Ibrahimu nabii wa Mungu?
Simwamini. Naamini Mungu peke yake.
Oh, anasema yeye anaamini Mungu peke yake na Ibrahimu ameamini kama nabii wa Mungu, aamini.
Lakini
Yaani wewe ndio mtu wa kwanza wewe ndio mtu wa kwanza kumkana Ibrahimu.
hiyo ni Yohana
Wewe ndio nimeona wa kwanza kumkana Ibrahimu. Eh?
kama Biblia yenyewe inatuambia.
Ibrahimu anaitwa rafiki ya Mungu. Wewe unaweza kuwa rafiki ya Mungu wewe?
Wacha maneno ya
Na midhambi hii ya duniani hii. Ngoja sisi katika sisi tuko hapa yote hapa hivi.
Biblia.
Kuna mtu anaweza kuitwa rafiki na vile tuna midhambi mingi.
Sasa unajua
Ule ni rafiki wa Mungu. Mungu amesema huyu ni rafiki yangu.
rafiki
Wewe hata kukaribia hata kwa Ibrahimu hata chembe huna, unasema Ibrahimu hatumtambui.
unaweza kuwa huyu ni rafiki yako, na hata hii Biblia yenyewe inasemanga ule mtu unaonanga ndiye rafiki yako anaweza kuwa ndio adui yako. Na mtu amalizangi na
Kwa hivyo Ibrahimu hajabarikiwa na Mungu.
kubarikiwa mbarikiwa, lakini tuseme tunaye Ibrahimu, tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Oh, mtu ambaye
Unaona? Biblia imesema hivyo.
Mayahudi wanasema wana baba, walikuwa wanamuita nani?
Hapo
Ibrahimu. Kwa sababu hawa manabii wote wametokana na kizazi cha Israeli. Wametokana na nani?
mimi hiyo naiamini sana. Hiyo ndio sasa unaona natofautiana na nyinyi juu ya hiyo. Hiyo ndio ilikuwa swali yangu mimi.
Swali yako ni hiyo tu. Wewe una shida na Ibrahimu kabisa.
Nakatana nayo kwa sababu nyinyi mnafuata ile matendo ya Ibrahimu, na Biblia yenyewe imetuambia tuseme tunaye baba ndiye Ibrahimu. Biblia yenyewe.
sijasema msiseme, inasema wasiwaze moyoni. Hawa
Hebu ngoja kidogo. Kwa hivyo sisi kama Waislamu
Wakristo mnachukia.
nafikiri wewe ndio Mkristo hapo unamchukia Ibrahimu. Sijaona mwingine. Kuna mwingine anamchukia Ibrahimu? Sidhani kuna Mkristo mwingine, hawa wote wako hapa wanamchukia Ibrahimu isipokuwa wewe. Wewe unasema mtambui. Kwa hivyo wewe ukichukia nabii wa Mungu, najua wewe hukumuumba Ibrahimu. Na mimi sikumuumba. Kwa hivyo wewe ukimchukia Ibrahimu, hiyo ni shauri yako, mtaenda kuulizana na mwenyewe. Unaona sasa kakangu?
Sawa sawa sawa.
Na unasema sawa. Unaona kama ni mambo ya mchezo. Siku ya kiyama hakuna mchezo siku hiyo. Siku hiyo saa hii ngoja kidogo.
Haya.
Saa hiyo ukifanya makosa unashikwa hapo unapelekwa seli hapa kwa polisi. Si ndio? Siku hiyo hakuna polisi. Siku hiyo ni malaika. Malaika ndio wametuzingira hivi katika hukumu.
Ya Mungu. Alafu uulize ulikumchukia Ibrahimu, utaenda kuambia Mungu nini?
Sijasema nimemchukia, lakini nimesema siamini ile
Nenda pumzike. Pumzika. Bado umepata swali lingine? Kuna mwingine kuna swali kabla hajauliza huyu. Haya. Umerudi tena eh? Haya, umepata swali?
Swali langu ni je, tunaona tukisoma vitabu vinatuambia mitume wote walitoka Uisraeli na huko kwa Waarabu, Middle East.
Middle East. Aha.
Lakini katika pande zingine, je, kuna mtume yeyote aliyetoka magharibi kama huko Amerika wapi? Na swali lingine pia, je, kuna mtume yeyote mwanamke mwenye Mwenyezi Mungu amaitumia? Hiyo ndo kitu inanisumbuanga kwa maisha yangu sana, mtume mwanamke. Manake ukikuja katika dini ya Wasabato, wao wanaamini kuwa kuna mtume mwanamke ndani ya Biblia, na hatujaiona Mwenyezi Mungu mwenyewe akimtumia mtume mwanamke ndani ya Biblia ama kumnenea habari. Ndio Quran inakubali Biblia, na pia Biblia inakubali Quran. Hata ukisoma 28:9 Isaya inasema kuna kitabu kinakuja kitakuwa huku kidogo kidogo. Na sasa mimi nilikuwa nauliza hapo hapo kwa mwanamke,
Kwanza maswali yake ni mbili.
anza hapo kwa mwanamke
Ameuliza katika kaa hapa. Kaa hapa. Sasa umeuliza swali tena unaenda wapi? Ameuliza maswali mawili. Anasema katika manabii wote waliotumwa na Mungu. Je, anajua wametoka pale Middle East? Kuna nabii alitoka Europe ama huko South America ama huko Australia ama huko Africa? Kwanza hakuna nabii ambaye alitoka, manabii wote walitoka area moja. Kutoka Iraq kuteremka mpaka hapa Misri. Manabii wametoka hapo. Hakuna pahali ingine nabii ingine alitoka. Usidanganywe na mtu, imetoka Arabian Peninsula yote kutoka pale Iraq kuteremka Syria, kuteremka hapa Saudi Arabia, kuja hapa Palestine, kuja mpaka hapa Misri. Ndio manabii wametoka.
hiyo na
Kwa hivyo hakuna nabii, manabii wametokana na kabila mbili tu, Waarabu na hawa wana wa Israeli. Ndio wametokana katika hawa. Na katika ukiangalia katika map, kwa mfano nasikiaga hapa watu wanakuja wanasema Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee. Ukiangalia mapu ambayo imechorwa na waandishi wa Biblia, na hivyo ndivyo ilivyo hata ukienda kufanya research yako. Kwa mfano, ulimwengu wakati wa Agano Jipya. Sawa? Hapa tunaona kuna nchi gani? Italy ilikuwa. Haya, hapa ni Macedonia, sio? Ilikuwa inaitwa Macedonia. Na hapa inakuwa inaitwa Dalmatia. Unakuja hapa hivi, unakuja hapa unaangalia hapa ni Misri kwa bahari, inakuja hapa na hapa ni Palestine, na hii ni Arabuni. Unaona? Hiyo ni Agano Jipya. Hii ni mapu imechorwa. Ulimwengu wakati wa Agano Jipya. Hakuna Afrika. Afrika iko hapa. Asia iko hapa. Amerika iko hapa. Europe iko hapa. Haya, tuende hapa. Haya. Ulimwengu katika Agano la Kale. Unaona? Ulimwengu. Unaona hapa? Imefika wapi? Imefika hapa Uajemi. Uajemi hapa, hapa ni nchi ya Iran, hapa Ashuru, hapa ni Iraq, si ndio? Hapa ni upande ya Turkey, hapa ni Turuki, sio? Na hapa ni Misri, si ndio? Na Arabuni. Unaona? So hakuna nabii ambaye alitoka pahali lingine. Manabii wote wametoka area moja. Wakati nazungumziwa ulimwengu wakati huo, unazungumziwa ule ulimwengu wa pale Middle East. Pale pale tu. Unasikia? Nafikiri umeelewa mpaka hapo. Kwa hivyo hakuna nabii ambaye alitoka nchi nyingine isipokuwa pale Middle East. Hiyo ni ya kwanza. Hapo umeelewa, tumeelewa. Tuende la pili.
hapo niko sawa
Ukaenda sasa mambo ya mwanamke.
juu najua hata Mungu mwenyewe ameanza kuumba mwanadamu wa kwanza Iraq, na ni Iraq ndo penye aliumbia Adam. Na swali langu ni je, kuna mahali popote ambapo mwanamke Mwenyezi Mungu amemtumia?
Mwanamke. Haya, sawa.
Unajua Biblia zimeanza kubadilishwa. Mwenyezi Mungu anamnenea mwanamke venye alimnenea Ibrahimu, anamnenea venye amenenea huyu nani Musa.
Haya, swali lako limeeleweka.
Isaya.
Swali lako limeeleweka. Kwanza wacha nikurekebishe kidogo tu. Kusema Adamu aliumbiwa Iraki, Mimi naona si kweli.
Ni Iran, Iraq.
Adam anyway, kwa mujibu wenyu mnaamini Adam aliubiwa wapi? Kwa mujibu wenyu Adam kuumbwa kwake.
Ni hiyo pande ya Asia huko, ni nchi gani? Iraq, Iran, katika historia.
Adam ameumbiwa peponi katika bustani inayoitwa Eden. Nasikia Eden iko peponi, na huyu Ibilisi anatusumbua pia, na yeye alikuwa huko. Na wakati alikosea Adamu akiwa na Hawa, ndio waliteremshwa hapa duniani. Ibilisi akateremshwa, Hawa akateremshwa na Adamu akateremshwa hapa duniani. Lakini Adamu alikuwa anaishi paradise. Na ndio kaambiwa na Mungu, hapa nilikuumba na hii mchanga, utakaa kwa hii mchanga, utakufa hapa, utazikwa hapa, nitakufufua hapa. Kutoka hii mchanga nikurudishe kule ulikuwa pamoja na watoto wako wale waliokufuata. Anarudi pale pale alikuwa paradise. Kwa hivyo Adamu hakuumbiwa hapa Iraki. Hiyo ni moja. Nilikuwa najaribu kuweka sawa hapo kidogo, kwa sababu mada yetu sio hiyo, sio? Hakuna nabii Mungu alichagua mwanamke hata mmoja. Hawa manabii unaona wamewekwa kwa vitabu ni manabii ya kuwekwa. Hakuna nabii mwanamke amechaguliwa na Mungu. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Kwani alisahau kuna wanawake?
Hakusahau.
Kwa sababu manabii wanaokuja, manabii ni wanaume wote. Wanaume ndio nini? Kwa sababu wanaume ndio viongozi. Ni Mungu amesema, ni mpango wa Mungu, si mpango wangu.
Hapo nakubaliana.
Unakubaliana na hapo?
Lakini sasa ukirudi katika imani ya Wasabato, wao wanasema mwanamke wamempa kipaumbele, yaani dini yao imempea mwanamke kipaumbele mpaka inamdhihirishia sifa nini.
Koja kidogo.
Sasa
Usiende hata huko kwa hawa sana. Kwa sababu sio hawa peke yao wako na nabii. Manabii si wako wengi. Kwani hujaona manabii wameandikwa huko nabii fulani? Nabii wanawake wameandikwa wako ama wako? Si wamejaa wanabii?
naonanga
Walitoa unabii wapi? Na Mungu hakuchagua nabii yote mwanamke. Hakuchagua. Angetaka Mungu angechagua.
ni ukweli.
Na ndio unaona wanahubiria nyinyi. Na sisi Waislamu huwezi kuona yani mwanamke katika Uislamu ati yako pale mbele ndio amesimama pale mbele, amevaa buibui yake, na sisi wanaume na mandevu zetu tuko huko nyuma. Alafu unajua sauti ya mwanamke ni si unajua sauti ya mwanamke ni iko chini kidogo. Alafu atasimame hapo mbele tuanze kusali, aanze kusema Allahu Akbar. Hakuna kitu kama hiyo. Hatuwezi kubali kwa sababu Mungu hajakubalisha namna hiyo. Wanaume vidume ndio wanasimama pale kuongoza ibada. Unaona? Hata nyinyi mmekatazwa lakini nyinyi mnakubali mhubiriwe. Wewe umeshahubiriwa na mwanamke siku moja? Na usidanganye.
Sijawahi. Sijawahi.
Hujawahi? 14:34 kitabu cha Korintho wa kwanza. Wanawake hakubali kuhubiri. Ukiona mwanamke akihubiri kwa mujibu wa Biblia anafanya makosa.
Wakorinto wa kwanza 14:34.
Unasikia?
Nasema hivi, angalia kwa macho yako. Wanawake hawanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Ndio. Sikia, wanaambiwa watii kama vile Torati inasema, wanyamaze kimya kabisa, hakuna kuongea.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao nyumbani wenyewe.
Kwa hivyo akitaka kitu yoyote akuja kuuliza wapi?
Wanaume nyumbani mwao.
Lakini wewe unapeana bibi yako anaenda ke? Yaani ukiona mwanaume anapeana bibi yake ataenda kesha. Anabaki kwa blanketi peke yake. Huyo mwanaume lakini akili yake si mzuri. Bibi yako unapeana na anaenda kwa mwanaume mwingine. Hata anaenda kuomba Mungu usiku. Ibada gani hiyo usiku? Kwa nini usifanye ibada, asifanye kesha pale nyumbani? Kwani pale nyumbani hawezi omba ama Mungu hawezi sikia akiwa pale nyumbani? Si aweke tia kae achukue vitabu hapo aanze kuomba, hata akitaka kuomba usiku mzima si ni sawa? Sababu kwa nyumba yake. Si ndio?
Ndivyo.
Lakini wewe unapatia mwanaume mwingine hata anaenda kuombea. We ndugu yangu. Ndio unaona watoto wanazaliwa unakuta matoto masikio inafanana na mtu fulani. Wewe ndio ulipeana bibi yako. Pana peana bibi kwa mtu. Bibi ni yako, wacha ibada fanyeni na yeye kwa nyumba. Sawa? Sawa?
Sawa.
Hapo tumeelewana? Swali iko ingine ama nizichukue swali lingine?
Chukua ingine.
Haya, nani huyo mwingine? Oh, kijana yetu amekuja eh. Kwa majina unaitwa nani?
Ibrahim Syria.
Ibrahim?
Syria.
Ibrahim Syria.
Karibu sana katika mkutano. Swali gani ungetaka sikutuuliza sisi Waislamu? Labda tuna makosa yetu tunafanya, unaweza ukaturekebisha. Labda tuna mema yetu, unaweza pia kusema mnafanyaga hivi. Swali gani unaye?
Si makosa. Ni ati nataka kujua. Sasa Wakristo wanaamini kwa Ibrahim, wanaamini sana sana kwa Isaac. Hawaamini sana sana kwa ya Ismail, the second son. Kwa is like nyinyi Waislamu ukuwa kwa doa juu mnaamini Ismail, ukifanya mchipuko si makosa. Juu sasa Ismail Ibrahim alichipuka, si ndio?
Nafikiri swali yako
Alilala, si ndio alikuwa ameoa Sara, akaenda mpango wa kando akazaa. Sasa mnaamini ukiwa kwa doa ukichipuka kama Ibrahim ni makosa?
Kwanza hapa ndio kuna maneno. Na hii kitu nataka niongee, wakusikia asikie. Watu wengi wamemtukana Ibrahimu sana. Unaona hata yule alikuwa hapa amesema hamtambui. Ule alikuwa hapa, ule alikuwa hapa amesema hamtambui Ibrahimu. Wanasema Ibrahimu alizini na Hajiri. Hivyo ndivyo watu wengi wanasema. Na wanasema hivi, huyu mtoto amezaliwa Ishmaeli si mtoto wa kweli. Si ndio?
Yeah.
Si wanasema? Kwanza Mungu anasemaje kuhusu mambo ya Ibrahimu? Mwanzo 12 anzia 1. Sikia vile Mungu anasema kuhusu Ibrahimu. Kwa hivyo wewe ujitayarishe. Wewe kama una chuki na Ibrahimu na kusema nabii wa Mungu alizini, nabii haezi akazini. Kwani Mungu ameshindwa na kumpatia? Wanawake wako wengi. Nabii atazini aje? Ikiwa wewe mwenyewe huwezi zini, unaona ni makosa. Mimi siwezi zini, naona ni makosa. Ni nabii wa Mungu azini. Soma 12:1 Mwanzo.
Asema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndio.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio,
Ndio. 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 Mungu anasema mtu wote ambaye anabariki Ibrahimu atafanya nini?
Atambariki.
Atambariki. Tuende kazi.
naye akulaanie
Naye atawalaani Ibrahimu.
nitamlaani.
Kumbe mtu yeyote ambaye anamchukia Ibrahimu atafanyaje?
Atalaaniwa.
Kwa hivyo ule ndugu yangu alikuwa hapa, ule wa kibinadamu, akasema hamtambui Ibrahimu, amefanyaje?
Amelaaniwa.
Kwa hivyo ukisema Ibrahimu alizini, umefanyaje?
Umelaaniwa.
Je, mtoto wa Ishmaeli kama watu vile wanasema ate Ishmaeli ni mtoto ate wa kando, anaweza mtoto wa zinaa anaweza barikiwa?
Hapana.
Eh?
Hapo mtoto wa zinaa hawezi barikiwa.
Anaweza? 17:20 Mwanzo. Hii ni makosa watu wanafundishwa na watu na kataka kusema unajua nini? Unajua Ishmaeli alilaaniwa. Oh yo, mambo mengi ambayo haina njia. Unaona?
17:20 kitabu ni cha Mwanzo. Kwenye kusoma inasema, na kwa habari za Ismaili nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana.
Yaani Mungu anasema Ishmaeli nimembariki na nitamuongeza sana sana. Na ndio naona kizazi cha Ishmaeli ndio kimebeba mafuta yote duniani hapa. Hii mafuta ilikuwa imewekewa wana wa Israeli. Wakaikuwa kichwa ngumu, Wakanyang'anywa na Mungu. Akapewa kizazi cha Ishmaeli. Ndio unaona kabarikiwa sana sana. Unaona? Tena amebarikiwa double. Na tena watu wanakosea kusema ate sisi wa Kristo tumetokana na Isaka na hawa Waislamu wametokana na Ishmaeli. Hiyo ni urongo. Hiyo ni urongo. Na Mwanzo 18:18. Hiyo ni urongo kabisa.
18:18 Mwanzo inasema 18:18 Mwanzo, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe
Atawaamuru wanawe.
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Kumbe tunaambiwa hapa Ibrahimu ataamuru wanawe Baada ya kuondoka waishike njia ya nani?
Ya Ibrahimu.
Ya Bwana.
Njia ya Bwana. Hawa wanawe ni akina nani? Mwanzo 25 anzia 6. Hawa wanawe tujue ni akina nani?
6. 25:6 inasema hivi. Lakini wana wa Masuria.
Mwanzo 25
25:6 ama ngapi?
Soma 6 ama 7. Anzia 7.
7. Inasema hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi. Miaka 175. Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku.
Ndio.
Akakusanyika kwa watu wake. Isaka na Ismaili wanawe wakamzika katika pango ya Makapela.
Kumbe wanawe ni nani na nani?
Isaac na Ismail.
Isaki na nani?
Ismaili.
Wakamzika baba yao nani?
Ibrahimu.
Eh?
Ibrahim.
Na tunaambiwa pale 18, kwa pale 18 18, hawa wanaye wataishika njia ngapi?
Moja.
Kumbe Ismaili na Isaka watakuwa na njia ngapi?
Moja.
Watakuwa na dini ngapi?
Moja.
Sasa kuja kesho nikwambie hiyo dini ni gani. Sawa?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Na wewe ufanye research yako, eh? Uende ufanye research, uangalie hawa watoto. Nimesikia mwalimu akisema watakuwa na njia moja, Mwanzo 18:18. Je, hiyo njia ni gani? Kesho kuja uniletee. Sawa? Na mimi naenda kufanya research yangu. Kesho nitakwambia kwa sababu ya time zimeisha. Sawa? Sawa, tumeelewana mpaka hapo? Nafikiri tumalizie hapo, tukutane kesho. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.